Yeah,
Nini?
Ni nini bana?
babe.
What are you trying to do?
Hebu weka mikono chini, nataka kuhug nani?
What?
Babe, really?
Guy. Simsaidie.
No, where are you going?
Wewe mzee, acha ufala.
Karibu hata mimi nisha move on.
Ah, tulia, relax.
Why are you doing this to me, please?
We find every No, don't.
Nime-invest for 4 years, please. Hauwezi niachanisha hapa hivi kwa airport surely.
Mm-mm. We are done.
Please, for
Nilikuwa nimekuambia.
We are done.
4 years.
I told you.
Wewe na wewe nyamaza hapa hivi. Nyamaza hapa hivi.
Hapana, kuna
Ezi.
Wale uta regret.
Ah, tulia.
nilikwambia na time
Uta regret.
Tulia, tulia.
Ah,
Ni sawa, tulia kidogo.
Uta regret. Jenge nyumba yetu tukue tunajenga.
Aliiba kutoka kwa bwana yangu. Huyo anaongea uongo mtupu.
Unaona?
Na mbona mamako alienda Qatar?
Hiyo time yeye
Acha ku create story haiko mzee.
Hebu relax nikuulize swali.
ndo alimtafutia hiyo job
Hakuna kitu kama hiyo,
Okay,
akiwa huko.
anaongea uongo.
nataka kuuliza kitu.
Ubeza na
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Kila saa ni kupigana. Wewe mbona like mko hivyo na mbona pia uko na hasira hivyo sana?
Okay, si ati ni hasira manze. Manze Fei, I told you this. I'm really going through a lot, manze. Eh? I really invested in this relationship. Eh? Na by then kuna vitu zenye sijakwambia Fei.
Nini hizo?
Ukiona nikikwambia I'm depressed, kuna vitu zinanisumbua akili. Vile unaniona I'm not in good times with my mom. Unaona?
Mbona?
Mama hataki kusikia story zangu, hataki hata kuniona.
Ndio maana huwezi enda kwenyu.
Ndio maana siwezi enda kwetu. Okay, the thing is there was a time nilitumiwa pesa.
Pesa ngapi?
Okay, my mom really saved some huge amount of money. 2.5million Kenyan shillings.
Ati kumbe ninyi ndio mliibia nini bwana yangu pesa hiyo yote?
No, si mambo na kukuibia.
Nyinyi ni wezi.
No, sikia Fei, sikia Fei, sikia this story, eh?
Nyinyi ni wezi.
My mom really invested this money. Alikuwa anataka ni find somewhere a place
pesa ya wizi bro.
ati
nijenge.
Hapo hakuna pesa ya
unajifanya
Si
mama yako.
innocent.
wizi.
Hiyo ni pesa ya bwana yangu.
Sisikie Fei.
2.5 million. Hiyo ni pesa ya
Sisikie.
So mamako ni mwizi literally.
bwana yangu.
No.
Kwa hivyo nyinyi ndio mliibia mzee wangu hiyo pesa.
Na wewe pia ni mwizi.
Yani they're still accusing me.
Pesa ilikuwa imepotea?
Pesa ilipotea.
Eh.
Hiyo that amount 2.5 million. Kumbe nyinyi ni wezi.
Yani nyinyi watu mnataka
Alafu ndo unakuja sasa kubrag nayo
Ah, unakuja hapa kudanganya watu.
Brag.
ati my mom really saved a huge,
Oh God.
Na sio pesa ya mama yako, hiyo ni pesa ya mzee wangu, bwana yangu.
like hata una aibu.
Hauna hata haya.
So na hiyo pesa unasema ulitumia hospitali. Unaweza maliza kuongea, acha kulia.
Acha alie, acha
Sasa unalia nini?
Eh?
alie, andhani kuna kitu tatu nini?
Analia nini huyu? Saida anasema uongo. Those are all lies.
Ameinvest in a relationship.
Makosa ni yako we mwenyewe.
Oh God.
Eh? Tafuta mamako akupe comfort sahi.
So nauliza.
Umenikasirisha sana.
Okay, the thing is,
Kwa hivyo unamaanisha hiyo 2.5 million ndio ulitumia kwa huyu mum na hao wote?
okay. This lady mwenye namuita my step mom alikuwa msick at that time. Una get?
Kwa nini unasema uongo?
Si wacha nimalize kusema I have receipts. Unajua nasema unga and I have receipts.
Hata hizo receipts.
Nimekuja leta hizo receipts hiyo tujue ukweli.
Sitaki kuanza hii story, sitaki iende mali unataka iende.
Nataka kujua ukweli.
Sitaki iende mali nataka iende.
Hata hauna heshima.
Inataka kwenda wapi?
2.5 mimi naweza ipeleka police station.
Si upeleke sasa kama
Juu niko na receipts.
Mimi ni mtu wa kulipia hospitali.
2.5M zilikuwa za dad, mbona useme ati ulitumia hizo pesa
Dead gani?
Ukiniona hivi, mimi ni mtu wa kulipiwa
kulipa hospital bills?
Uko na evidence niliiba hiyo pesa?
hospitali. Leta hizo receipts.
Na si ilikuwa pesa ya dad?
Uko na evidence niliiba hiyo pesa?
Unasema za kunilipia hospitali.
Mama alinitumia hiyo pesa through Western Union and we have receipts and everything.
Hawa ndio wezi. Hata sijui anakudanganya nini huyu.
Nitafute shamba, nitafute mali, nijenge nyumba. But mama hapa alikuwa msick at that time.
Anataka akae mzuri kuliko kijana wangu.
Una get? Familia yote inajua, watu wanajua, family friends wanajua. Ni mimi nilikuwa
Hiyo ni uongo yote anasema. Huyu ni muongo.
And make them also
nampeleka hosi at that time, imagine, eh?
Huyu ni muongo.
wajue hiyo pesa ilikuwa ya wizi. Sio tu kujua ati ulisaidiana.
Nyinyi ni wezi.
Hujui vile mnani hurt mkisema hivi.
Ulisaidiana na pesa ya wizi.
Huyu hawa ni wezi, wezi kabisa.
Huyu jamaa hatuwezi
Familia wizi.
Aishia haya.
Hey, ningeolewa
saidiana naye.
Hata hauna haya.
na mwizi.
Mamake shida, yeye mwenyewe shida na mtu mwenyewe.
Na hiyo pesa okay.
Unajua hata mtu ukiwanga na shida, like ni vizuri
Wacha alie, wacha alie.
Unaweza rudi kidogo.
uhumble upate msaada. Sasa wewe mwenyewe unajibeba juu na unataka watu
Lia, hata ulie damu.
Tulia.
wakusaidie.
Hakuna mtu anakuhurumia hapa.
Who gonna get help from here?
Ukisema uongo.
Niulize swali. Hiyo 2.5 ndio bado ulisaidia uko na majuu. Unaweza ongea? Ndio ulimsaidia bado nayo?
Ongea, ongea ndio useme uongo.
Ni uchungu manzi, unajua it's hurting.
Who cares?
Wakisema ni uongo and I'm saying vitu zenye ziko.
Huyu kijana ako tu kama mamake.
Ni mimi nilimlipia mpaka
Uongo mtupu. Na hawa ni wezi.
Flight.
sawa tu, lakini
Hiyo pesa
Ni ujinga wako mwenyewe.
sawa.
Anasema alikutafutia hadi passport kila kitu.
ni ya mzee wangu.
Eh, mi nimeitikia alinini everything.
Ni mimi. Yeah, si ndio hiyo anasema.
Mm. But sasa mimi kukuwa na yeye iwezekani.
Ni mimi.
Ujum sana nadhani
Ama unataka nikurudishie pesa zako?
But babe, kubali, kubali ni mimi niliinvest.
Please don't baby me.
Babe, you are still my
Don't
Huyu sio
baby. You are still
baby me.
bibi wako.
my baby.
Hebu simama.
Wewe hata hauna aibu.
babe, nadhani pesa itakununulia mapenzi.
Babe, bado bado nakupenda.
Huyu ni bibi ya kijana wangu.
Babe, I still love you, babe.
Una aibu kufanya hivi tunafanya
No, don't.
Sasa niongee na babe wangu.
mzee. Uonge naye kama nani?
Ni
Okay, tulia kidogo.
Shut up.
mbona huyu kijana anaingilia hii mapenzi?
Mimi hata naweza piga wewe kofi.
Tulia kidogo.
Naweza piga wewe kofi.
Baby, bro,
La.
Tulia kidogo. Kuja hapa.
I still love you, baby.
Kuja hapa.
Rudi hapa. Swali yangu ni gani? Hiyo venye unasema like hiyo 2.5 million ulisaidia mam nayo hospitali, ulimlipia hospitali that time akiwa mgonjwa.
Achana na yeye. Hakuna hospitali alinilipia huyu kijana. Huyu kijana ni mwogo sana. Ako tu mwogo kama mamake.
Mbona unalazimisha mambo? Like mbona unalazimisha mambo?
Me, I have my own money. Mimi nakaa mtu wa kulipia hospitali na mtu kweli? Mimi hebu niangalie vizuri.
Wewe kama unahitaji tu msaada, like be wise.
Mimi
Bro.
Bro, usinipoint, sawa.
ni mama wa kanisa.
Mimi bana huyu.
Na hakuna kitu atafanya.
Hebu jaribu kuguza mtoto wangu.
I would run mad because of you guys.
Hakuna kitu utadu.
Jaribu kuguza mtoto wangu utaona.
Kama mkubwa.
Huh?
Jaribu.
Hauna aibu mzee.
So swali yangu ni gani? Hebu niulize swali, tulia nikuulize. So hiyo 2.5 million the time ilipotea, mam. Mzee wako alijua ama hakujua?
Alijua.
Na akajua ni akina nani?
Alijua ni akina hawa waliiba pesa zake.
Walikana. Eh?
Walikataa lakini alijua ni wao.
Akakwambia anajua ni wao.
Na ndio pesa unakuja kubrag nayo.
Sasa naweza
Hakuna kitu wametusaidia nayo hawa.
Ilinipeleka mimi majuu. Oh God.
Mimi sijui itasaidiaje huyu kijana.
Na ni ya wizi.
I have receipts. Faye, I have receipts. I'm the one who
Leta toa
Receipt za
helped.
toa toa.
wizi bro.
Yani at that time ulikuwa you are crying, ulikuwa unalia unahitaji usaidizi.
Hiyo ni pesa ya wizi. Hiyo ni pesa ya wizi. Hakuna kitu kama hiyo.
Tena sahi unageuka mbele ya watu.
eti ulikuwa unalia.
Mi sikuwa hiyo ni uogo mtupu.
Kwani alikuwa anakulilia wewe?
Mi ni mama wa kanisa na sema uogo.
Nilikuwa nampelekea mpaka uji kwa
Atamlilia kwani yeye ni Mungu?
Acha kudanganyisha
hospitali.
Oh God.
vitu haziko.
Si ni ukweli?
Sawa. This is my mom.
We ndio kijana mkubwa na unaongea uogo mtupu. You're supposed to be ashamed of yourself.
Kwenda huko.
Na huyu ndio mdogo wako.
Mimi sijui itasaidiaje mzee.
Tajiheshimu.
Ah.
Mimi story zake zishaniboa.
So niulize hizo story zote hizo vitu zote zimehappen, hiyo story na pesa, hizo nini.
Wachana na yeye my son. Wachana na yeye.
Wewe hiyo pesa hiyo mama akikupea alikwambia ametoa wapi?
My mom, acha nikwambie sasa hii story tu ukweli tu vile iko. Kumbuka nikikwambia there was a guy that connected huyu dem kwenda Qatar. Actually it was not a guy. Mamangu pia ako Qatar. She's working there. She's been saving this amount of money for a period of time.
Hiyo 2.5 million ya wizi aliiba kutoka kwa bwana yangu.
Akasema anitumie nijenge nyumba yetu tukuwe tunajenga.
Huyo anaongea uogo mtupu.
Unaona?
Na mbona mamako alienda Qatar?
Hiyo time
Acha ku create story haiko mzee.
Hebu relax nikuulize swali.
yeye ndo alimtafutia hiyo job
Hakuna kitu kama hiyo,
Okay,
akiwa huko.
anaongea uogo.
nataka kuuliza kitu.
Ubeza anakucreatea story haiko.
Si ni ukweli?
Nataka kujua mbona.
Babe, nani alikupeleka maji? Si ongea tu.
Huyu sio bibi wako, huyu ni bibi wa
Babe, unajua wewe ndo unajua history yote na umenyamaza tu.
The last time
kijana wangu.
She is the one behind all this na amenyamaza tu.
nakuon bro, hii mara mwisho nakuon, sawa?
Tulia kwanza.
Mimi sitaki vita.
Relax, nyamaza hapo. Haya, tulia, rudini hapa.
Haya.
Kuna vita. Nauliza swali. Mbona like unasema your dad is rich?
Mimi sitaki kukaribiana nao watu. Juu mimi wanataka tu nipigane na wao na mimi nitapigana na wao
Rudi hapa tutatue kitu.
Shida yako ni kuact kama mtoto mdogo.
vibaya. Nitapigana nao vibaya.
Hata hauna akili wewe.
Okay, tulia. Tulia niulize swali.
Haya.
Tulia nikuulize swali. Mbona uniambie your mama
Umenikasirisha sana.
Mimi nakurespect mama.
ameenda Qatar
Haya.
You have no respect.
na umesema your dad ako stable? Ama sema ikwaje?
Acha nikwambie vile dada alianza ku relationship na huyu mama, eh?
Unaita mamangu mumama.
Cheki, ebu.
Unaniita hivyo na hata hauna heshima mbele ya kijana wangu.
Hey.
Hauna heshima kabisa wewe.
Chana na hiyo.
Hata hana heshima na kijana wangu.
Unajua mimi sitaongea na watu wenye wanataka kufight na mimi.
Wewe simama hapo.
Sasa mbona wanataka kufight na mimi?
Mbona ukose heshima kwa conversation zako?
Mimi sitaki kufight na wao. Sasa vile walianza relationship, eh? Mama yangu aliona ile nyumba yenyewe kukaa pale it's a little bit uncomfortable.
Wewe ndio unajua sana. Wewe ndio unajua sana vile babako alianza relationship na mimi.
Unaona tu? Unaona?
As if he was there.
Unaona? So akaamua kwenda huko nje at least atafute do, eh?
Babako alikuwa anampea pesa.
Tujenge yetu. Mamangu ni mtu mwenye anapenda kukua tu independent na hakuwa anapenda. Alafu time alianza relationship na huyu mama ndo alianza.
Independent na vitu za wizi.
Pesa ya wizi. Mlibia bwana yangu pesa yake 2.5 million. Unasema nini wewe?
Trish, can we do this peacefully? Mbona wanataka tu fight?
Na usimama hapo, wewe ndio
Ni vile anaongea
Naongea na mbona na si
unaenda.
uongo.
naona yeye ndo ana nini nini tu.
Okay, tulia, relax. Hakuna mtu atakupigana hapa.
Kwa nini unaongea uongo wewe kijana?
Hakuna kupigana. Because
Ukweli nauma, ndio maana unaona nikiongea ukweli inaingia kwa roho,
Hakuna
Sa
unaona?
ukweli iko hapo. Hiyo ni yote ni uongo.
una create stories za rumor.
Na hawa ni wezi wakiwa na mama yake.
Unaona mimi anatukana mama yangu na mimi si fight.
so hivyo anasema mom like okay, swali yangu ni gani?
Niulize.
Sasa hivyo venye mamako sasa ndo akaenda majuu because ya kukasirika. Alienda Qatar because of hiyo issue.
Yeye alienda kutafuta pesa ndo anitumie tujenge pesa yetu tuondoke hao watu.
Ni hadi nashuku ni after aliiba pesa
Nikae mimi na girlfriend yangu. Juu alikuwa anajua
Hakuna kitu kama hiyo.
akaona the best thing ni kutoka nje.
girlfriend yangu.
Eh?
Unaona? Ilifaa tutumie pesa na hiyo pesa hata bado ilikuwa tuoane na huyu msichana. Kwa hiyo 2.5 million bado ilifaa tufanye harusi na huyu msichana.
Unasikia vile naongea uongo?
Sasa hatuwezi saidiana na yeye.
Unaona, hawezi kubali ukweli na wauma.
Juu saa yeye
Huyu ni muongo sana. And that is why
Wewe unajua mama yake ako Qatar? Ha?
Ajui niambie. Naisikia hapa.
Na si umesema anajua.
Sasa ndio umesikia, yeye alikuwa na huo ndo alikutafutia job.
Naisikia hapa.
si umesikia hivyo tu wako wezi ndio
Sasa jua hivyo kuanzia leo.
utamsaidia na nini sasa?
ako tu na
Jua hivyo
It's
uongo pia.
kuanzia leo.
too late.
Jua mwenye alikutafutia hiyo job ni mama yangu.
Wizi na uongo ndio hiyo sasa.
Unajua alini okay, tulia, uliniambia wewe uliniambia eti huyu demu atarudi ile job tena.
That is the truth.
Mbona?
Sasa hivyo ndio the truth akae akijua. If atarudiana na mimi, yes, nitajua vile nitaongea na mama yangu, aongee na huo
Hakuna kurudiana narudiana na wewe.
Sasa unataka kuni threaten juu ya kazi?
client, arudi. But kama hatarudiana na mimi,
Nani anataka kana mwizi?
Hawezi rudiana na wewe, anapenda kijana wangu.
it's all. It's all. Ampende tu, lakini huo kijana wako ampatie kazi.
Hawezi rudiana na wewe ng'o.
Eh, at least tumesha invest.
Kwani utampea? Utampea?
Juu sasa Fei, si we just talk with her tu kando tu. Tumalize hii story tu.
Amekataa, sasa nitafanyaje? Mimi siwezi force.
Eh? Siwezi force, ongea tu nawe kama girl to girl.
Hatuwezi force.
Bro, utajuta meno.
Sasa nitaongea, acha nikwambie.
Ataniambia nini anisikize mimi?
Huwezi, acha nikwambie kitu moja, kitu hujui ni gani. Huwezi toa heart penye imeingia. Na huwezi advise watu wako in love.
Sasa na kazi yake, siangalie pia kazi yake. Unajua huo client atamnyima kazi.
Yeye mwenyewe kama angalii, wewe mbona uangalie, mbona ukuwe sana concern?
Good question.
Uko concern like yeye angalii.
Ehe, jibu.
Eh.
Sasa kama unaona yeye angalii.
Mi hata ningekuwa wewe,
Basi sisi anipatie tu chance ya mwisho ya
Ya kufanya nini eh?
Akupatie
you know, if
kupendana.
chance ya mwisho na ako na kijana wangu.
you can't fight them, just join them.
Hey.
Tupendane tu.
Na nani?
Kwani wewe hauna akili? Ako na kijana wangu.
Si mimi nataka kupendana na wewe bado.
Ananga
Na mimi?
Ah,
Eh.
It can't work.
Sasa it can't work na
huyu hata hana adabu.
Enda kwanza ukakule mkombero.
tumetoana mbali.
Huyu msichana ni wa kijana wangu.
Guy, na vile tumetoana mbali.
Si umetuona hivyo tuko.
We.
bro,
Hebu achana na mimi.
We are like that now.
mimi nitaku advise kitu moja.
Si unaona I'm safe.
I love my son so much.
Fei, nisaidie tu tafadhali please.
Niulize wewe unataka usaidiwe wapi?
Mimi nataka tu ongeleshe Fei, turudiane na Fei tu. Mimi hata hiyo 2.5 million naweza amua tu niwache kama Fei anarudiana na mimi please.
Bila sitaki kusikia ukisema mambo ya 2.5 million. Ui, nitapiga duru hapa haki 2.5 million
Eh?
Naweza mwachia hiyo 2.5 million Fei akikubali.
mliibia bwana yangu. Ah, nimekasirika sana na wewe.
Cheki.
Nyinyi ni wezi.
Mbona hebu rudi hapa.
Wezi.
Unajua tutafanya hiyo kazi ya kukimbia kimbia.
Unajua sasa yeye anataka kufight na mimi.
Zi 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 zi. Mimi sitaki vurugu, sawa? Sitaki vurugu. Juu sasa mse, si tunataka tumsaidie, lakini venye yako haizi pata usaidizi.
Mimi usaidizi wangu ni mnipatie tu msichana niende na yeye.
Kitu ongea nao kijana.
Tutampa.
Msichana mgani wewe?
Wapi?
Tena tuoane.
Kwani
Wewe.
Hey, unataka kunikubali ndo nirudi kazi?
Huyu ni msichana wa kijana wangu.
Eh.
Na wamependana.
Hebu achana mimi. Already nishapata job
achana na yeye.
Hiyo
Hadi
ingine basi.
ishapita.
ushaona sofa mtu tunadili na yeye ni mtu ana akili.
Unaona hata vile tulikuwa tunaendana
Kabisa kabisa.
Ona hata vile anakaa.
rangi, unaona hata rangi zetu.
Angalia mtoto wangu vile, kijana wangu
Eh,
Like ni ujinga tu, ni ujinga tu anaongea.
vile anakaa smart.
There's nothing, kitu inatoka kwa mdomo yake tu ni ujinga.
Between, hebu nikuulize swali.
Sasa nisaidie please.
Between him and him.
With the line of thinking, bro.
Unaweza sema msichana wangu achukuliwe na nani? Hebu angalia.
Mama.
Eh, babe.
enda gym kwanza. Oh God, guy.
Like mbona ujiletea aibu?
Hey, hey.
Hata ujihurumii. Huu ni fala wa aina gani?
Kwani ako aje? Kwani ako aje? Mbona unamwambia ende gym?
Aki mbona unaniambia vibaya tu?
Mbona unamwambia hivyo?
Babe, turudiane tu.
Hebu ona venye ni Hey, look.
Aki it's not good. Mbona unanifanyia hivyo?
Unajua mimi aliniambia like wewe uliniambia dem amenona juu ya pesa yako.
Si ni mimi nimemnonesha.
Eti hadi akakubuyia mafuta ya kubleach ulikuwa mweusi.
Huyu
Unajua
Eh, si ni
Oh God, mimi.
anasema uongo mtupu.
ukweli.
This is my skin color.
wajinga ndo waliwao.
Kwa nini unadanganya?
Walai.
Ati ndio uchukue msichana kutoka kwa kijana wangu?
Wewe ni ufala wako, man.
Never. Forget.
Trish, sasa mimi utanisaidia aje haki?
Forget about it.
Mimi nataka tu msichana.
Unatakaje? Mi sirudiani na wewe.
Mimi kama mama wa huyu
Tafadhali tu.
We are done.
kijana, nimependa huyu msichana.
Unataka place ya kulala ama unataka kumua msichana?
Mi kama inawezekana, nipate msichana na kama
Eh?
Msichana mgani?
bado atafikiria hiyo maneno.
Enda utafute msichana na huko.
Sasa ni msichana mgani anaweza taka?
Msichana mgani?
Hey.
Mbona mnamdharau kwani akuaje?
Hebu angalia huyu kijana wangu vile yuko na huyu msichana.
Like mi namdharau juu ya ujinga yake.
Hebu angalia vile wako.
Hata ukisikia venye ana argue, venye anaongea, like tu ni ufala, ni ufala. Hakuna kitu.
Kwenda huko.
Kila saa by the way.
Huyu msichana ni wa kijana wangu.
Wewe ongea na huko tu style up. Like ajua yeye ni mtu mkubwa. Maturity matter a lot kwa kila kitu.
Kabisa.
Juu saa kaa ni mtu mkubwa na anabia vivi kama mtoto mdogo. Arguments zake ni za ujinga ujinga, vitu zinatoka kwa mdomo ni ufala. Atapataje usaidizi?
Na hiyo story ya 2.5 million.
Waliibia bwana yangu hiyo 2.5 million. Hiyo ni pesa ya bwana yangu. Anasema uongo huyu kijana.
Yeah, so hata akisema ati oh alinisaidia, alilipa fee, like I deserved that money. Sawa? Juu ni pesa ya dad. Pesa waliiba nakiwa na masake. So
Like walichukua pesa kwa nini banki ya babako?
mi nilisikianga, unajua vitu za wazazi wako si vizuri kuingilia ingilia.
Yeah, ni kweli.
But I overheard that 2.5 M ziliendanga missing. Na walikuwa suspicious. Sasa so hadi leo venye amemention 2.5 ndo imeniringia bell. Nikakumbuka, nikalink.
Tukajua, tukakumbuka ni hiyo pesa waliiba wakiwa na mama yake.
So
Hapo anasema hapa ni mama yake alimpatia pesa. Hakuna kitu kama hiyo.
nasema hiyo ndio pesa mlipewa hadi ikaenda hospitali.
Hospital nani?
Ndio maana nimekushow Hata kama alilipa bill za mom, mama
Kama tuongee story. Eh?
Achana na huyu
Tulianza hii story mimi na wewe
Don't
msichana.
babe.
baby me, please.
Tulianza hii story mimi na wewe.
Huyu msichana sio wako, ndo wa
Eh, na
Bro, tulianza hii
kijana wangu.
ikaisha mimi na
Ni nini
story mimi na wewe.
wewe.
Kama tuzungumzie tu na nipatie tu.
hauelewi hapa? Ni nini hauelewi hapa?
Trish, siongeze huyu msichana nipatie tu 5 minutes.
Ha? 5
Tuongee tu mimi
Hebu toka.
minutes ya kufanya nini?
na yeye.
Ya kufanya nini?
Hebu
Ya
5 minutes
toka.
kuprove ujinga wako.
tu kama hawa watu wayuko.
Ha?
Huyu msichana alimalizana na wewe.
5 minutes tu kama hawa watu wayuko, please.
Saa hii ako na my son.
Eh, uliza hata viewers wako vile wanasema.
Ako na huyu kijana wangu sasa.
5 minutes tu niongee na huyu msichana. Please tu.
Mimi sitaki kukuona hapa.
Please Trish. Nifanye tu hiyo favor. Ndio maana nimekuita hapa leo.
Sasa
Hata una heshima na mzazi.
Hmm?
Sasa hata ukiongea na Trish unadhania mimi nitakubali?
Reason yangu sikia. Trish, reason yangu ya kukuita leo, eh? Ni nikubalishe tu niongee na huyu msichana hata kama dakika 5 tu kama hawa hayuko.
Msichana mgani?
Tafadhali tu.
So
Utapigwa na huyu kijana wangu.
Tafadhali tu, naomba tu.
nataka kuongea na yeye umsho nini?
Nawaomba tu.
Eh?
Unaomba nani?
Trish.
Ongea na huyu.
Ah ah, ni wewe nakuomba tu.
Sasa mimi
Unaomba
Si
nitafanya aje?
nani?
Hana
uongee tu na hawa. Wewe
Like
mamlaka over me.
unaweza. No, at least yeye anaweza.
bro, mimi nakupiti lakini we
Yeye wanaweza kusikiza.
Unaomba nani?
Trish.
Huyu msichana ni wa huyu kijana wangu.
pray harder man, pray harder.
Please Trish.
Sasa mimi nitafanya aje please?
Si uongee tu na hawa, niongee tu na huyu
Trisha hizi kusaidia. Sawa?
Uongee na
Here is the
msichana tu dakika 5.
nani?
girl, here is the girl. Mimi ndo huyo hapa.
Tafadhali.
Atakusaidiaje sasa?
Mimi nitafanya aje na bwanake kama hajakubali mimi nitaanza aje?
Si unaweza ongea na bwanake gani? Kwani wameoana? Huyu si bwanake bana. Huyu ni hawajaoana bado.
Kai, mimi nasikia kugoga huyu kijana.
Bro, achana na yeye man, achana
Sasa
Hawajaoana
na yeye man,
nitafanyaje?
bado.
Nasikia kumgoga.
tutadeal na yeye tu.
Mom,
Acha tu afanye ufala wake, sawa?
Ui.
There's nothing you're gonna do here.
Eh.
Trish, nisaidie tu tafadhali.